Taarifa kubwa kutoka katika uongozi wa klabu ya Young Africans. Huenda ukahitaji kuzipata taarifa hizi ambazo ulikuwa ukizisubiri kwa muda mrefu mara baada ya kutokea uvumi wa Young Africans kuachana na kocha wao Miguel Gamondi. Bana, endelea kutega sikio HNT Media katika upande wa YouTube. Endelea kuwa pamoja nasi kwa kuhakikisha kwamba pia una subscribe, lakini pia usisahau kudrop comment yako hapo kwa sababu comment yako ni muhimu. Lakini mara baada ya kusubscribe hakikisha pia unabonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo, kwa sababu utakuwa wa kwanza na utaendelea kupata habari ambazo zinakujia kila siku kila wakati mara baada tu ya kuhappen. Bana, moja kati ya story kubwa ambayo huenda ulikuwa ukisubiri kwa hamu ni kusikia moja kati ya taarifa kubwa ambayo itatolewa na uongozi wa klabu ya Young Africans juu ya kocha Miguel Gamondi, head kocha wa klabu hiyo ambaye anatajwa kuondoka katika klabu hiyo. Kwa sasa mashabiki wa Young Africans wametega sikio uongozi na unasubiri taarifa rasmi juu ya tetesi zinazosambaa mitandaoni kuhusu hatima ya kocha Miguel Gamondi. Juzi baada ya kupoteza mechi dhidi ya Tabora United, ilielezwa kuwa mabosi wa Young Africans chini ya Engineer Hersi Said walikutana kidharura na kujadili mwenendo wa timu hiyo. Mapema kabla ya mchezo huo, kamati ya utendaji ilikutana katika kikao cha kawaida kwa mujibu wa katiba kujadili masuala mbalimbali ya klabu. Meneja wa idara hiyo ya habari na mawasiliano ya Young Africans si mwingine ni Ali Shabani Kamwe amewataka mashabiki na wanachama kuwa watulivu, kwani sio kila taarifa wanayoiona mitandaoni wanapaswa kuiamini. Haitakuwa ajabu kama itatokea uongozi wa Young Africans kuachana na kocha Miguel Gamondi licha ya kazi nzuri aliyoifanya Jangwani tangu alipotua msimu uliopita. Maisha ya kocha katika klabu ya mpira wa miguu hulindwa na matokeo mazuri. Pale inapotokea matokeo sio mazuri, mtu wa kwanza kuwajibishwa huwa ni kocha. Kama uongozi wa Young Africans utalazimika kufanya mabadiliko katika benchi la ufundi, na wazi jambo hilo litapaswa lifanyike haraka, kwani ni takribani wiki mbili zimebaki kabla ya michezo ya kwanza katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa dhidi ya Al Hilal. Lakini kama Gamondi ataendelea, basi ni wazi mapema masharti ya kuhakikisha Yanga haipotezi mchezo huo, kwani kama Yanga itakosa matokeo dhidi ya Al Hilal haitakuwa na uvumilivu tena. Hii hapo ni moja kati ya taarifa ambayo nafikiri ulikuwa na subiri kwa hamu sana kuipata na kuisikia juu ya mwenendo wa kocha Miguel Gamondi na juu ya tamko la Young Africans. Moja kati ya taarifa ambayo imetolewa na ni ya kina na ni ya ndani kabisa ya kuaminiwa, kwa sababu imetolewa na meneja wa mawasiliano katika klabu ya Young Africans Ally Kamwe, ambaye ameweza kuzungumzia juu ya taarifa ambazo zinaenea kwa sasa katika mitandao ya kijamii kuwa Miguel Gamondi sio kocha tena wa klabu ya Young Africans. Na moja kati ya vitu alivyovizungumzia, kama Young Africans watalazimika kuachana naye, basi mchakato wa kumpata kocha mwingine ufanyike haraka iwezekanavyo, kwa sababu zimebaki wiki mbili tu kuanza kutimuka vumbi kwa michuano ya mabingwa bara Afrika CAF katika hatua ya makundi, na mechi ya kwanza ambayo Young Africans anakutana nayo ni kuwakaribisha Al Hilal, na alichosisitiza afisa habari wa klabu hiyo Young Africans alichosisitiza kwa kocha huyu endapo atasalia ni kupata matokeo katika mechi hii. Endapo atakosa matokeo mazuri katika mechi hii ambayo atakutana na Al Hilal, huenda moja kwa moja akatimka akafungashiwa vilago katika klabu ya Young Africans. Kwa hiyo mpaka sasa tunajua wazi kwamba Miguel Gamondi ataendelea kusalia katika klabu hiyo ya Young Africans na ataendelea kuinoa. Cha msingi ni kwamba hakikisha inapata matokeo na huo ndio utakuwa uokozi wake katika klabu ya Young Africans. Ataendelea kusalia endapo tu atapata matokeo mazuri katika klabu hiyo, katika mechi hiyo ambayo inatarajiwa kuchezwa katika tarehe 26 ya mwezi huu wa 11. Bana, kwa taarifa nyingi zaidi endelea kubaki nasi kwa kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau Bonyeza alama ya kengele mara baada ya kusubscribe, kuna alama ya kengele itajitokeza hapo pembeni, iruhusu, kwa sababu pia utakuwa unapata notification katika simu yako wakati tu tunapokuwa tunakuletea habari za michezo ambazo zinaendelea ku happen na ambazo zinaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii, hasa huko Instagram ambako kila kitu kinatokea huko. Endelea kubaki nasi katika update zijazo, na hapa ni HNT Media. Bye bye.